Kila wakati ni kulia. Sasa ni nini? Nini hii maneno taimaliza lini?
Acha kulia.
Eh?
Acha kulia mama.
Yaani niwe free na yeye awe free.
Nyamaza. Hata kama ni nini umefanya.
Sasa ni kulia kila wakati.
Nyamaza, nyamaza, watu huongea.
Eh?
Watu wanaongea, tunajua shida iko wapi.
Ah.
Nyamaza, usilie tena. Usilie. Hakuna mtu akoseangi. Na mtu akikosea, akiomba msamaha anasamehewa.
Ai.
Hebu nyamaza. Nyamaza Kate.
Mama Kate, pembeleza mtoto.
Nyamaza.
Unajua sitakangi kuona mtoto wangu vile nilimlea na sitakangi, hata mimi naona machozi natoka kwa macho yangu. Sitakangi hivyo.
Nyamaza.
Bado tukiwa mwanzo mwanzo, mambo inaendelea kuwa moto zaidi, kunaendelea kushikana hata zaidi, mambo inaendelea kuwa magumu hata zaidi. Wow, ladies and gentlemen, I'm Stano and you are watching Pastor Show. Currently, we are road to 100K subscribers. Before we can just start the other road to 500,000 subscribers. Wow, my people. Hope you are keeping it safe wherever you are. Mimi DCI wenu hapa hivi niko kazi usiku na mchana. Every time a guest calls me and tells me, "Stano, I want to talk to the people. I want to talk through your media." Usually I give space. The same same way. Today, Kate amenipigia simu. Akaniambia, "Stano, actually sitaki kuongea na watu wote. The only people I want to talk to is my mom, my mom mwenyewe mzazi and my dad. Na ukiwezekana hii kitu isiwe live, isiwe kwa kamera, kwa sababu this is a family issue. Mimi nami kwa sababu napenda umbea na najua pia nyinyi mnapenda umbea, nikamwambia Katerina, hiyo ni kitu ambayo iko almost to impossible because we can never discuss off the cameras. I know you people love umbea and that's why we have to make sure the cameras are on 24/7 every time we are having a discussion or every time we are feeling you deserve umbea. Catherine, Kate, Katerina, mwisho mwishowe, mbona umewapigia wazazi simu ukaambia unataka waje muzungumze?
Yes.
You have some breaking news. What for?
Mimi kwanza napenda wazazi wangu sana. Na si ati ni kufurahi nafurahi nikiwaumiza. Nikiona wanasumbuka juu yangu, wakipigana, wakionyeshwa kwa media zote, wanaanikwa juu yangu. Sipendi vita, na sipendi furugu, na sipendi kukosea mtu heshima. Kwanza especially my parents. Nawapenda sana. So, ndio sababu imefanya nikuje niwaite hapa, niwaambie chenye kiko kwa roho, niwafungulie roho, sasa kikweli, niwaonyeshe, sasa niache kukua ni kama ile tabia yangu mbaya ni kufake, mimi ni ufake juu mimi ni kupatwa napatangwa na uchokozi. Uchokozi hiyo nikuta. Sasa nikasema nikuje tu ni
Niliona mkiplania Regina kifo, mbona?
Si ati namplania kifo, mi si muuaji na mi si mbaya. Kenye nilikuwa nafanya ni kupigania haki yangu. Hiyo tu. Na siwezi ua. Ni kumwambia tu ndio nione mahali atafikisha ujanja yake. Mahali ujanja yake imefika. Si ati mi ni mbaya, mi si muuaji, sijaiua. In fact, I'm a Christian. So, ndio maana nimekuja hapa niongele, sitasema kila kitu kwako. Kwanza mom na dad wafike tuongee.
Wow, nikuulize swali. Your dad amepigana hii vita kimwili, kiakili, kimaombi, tena pia leo unataka aendelee kukazana?
Hapana. Leo sitaki vita yote itokee.
Je, bado babako ataendelea kukaza mwande?
Hapana.
Kuna nini jambo mpya?
Nilikuwa nataka niwaambie mimi Hii vita yote nimepigana ni ya bure. Juu hakuna mahali imenifikisha. Mi kupigana kimwili sasa nimechoka. Hata nguvu ya mwili imeisha. Hata kukula sikuli vizuri. Pesa ziko lakini chakula ndio zimenishinda kukula. Venye mlianza kunianika kwa hizi media zenyu, nilikuwa mzuri na nilikuwa na afya. Lakini saa hizi sina, juu nimechoka. Sasa wazazi wangu nataka wakuje sasa niwafungulie roho niwaambie harusi sina. Na sitaki harusi tena.
Eh? Harusi?
Sitaki harusi. Umeshtuka? Unashtuka nini? Yeah, nisha decide.
No way. Huyu ni mamako anafika.
Yeah, namuona.
Mama Kate, mambo?
Poa sana.
Asante sana kwa kufika. Ingawaje umefika wakati nimeshangaa sana. Karibu sana kiti.
Asante. Hai. Mambo. Uko poa? Oh, nimefika.
Sawa, karibu.
Asante.
Umemwacha wapi Baba Kate?
Babake nimempigia akaniambia nakaa. Tusijakuja naye. Uko aje?
No pataka. Hata kawia.
Hata kawia nakaa. Ameniambia hivyo kama sio kunidanganya. Hizi simu siku hizi zinadanganya watu. Mtu anaweza kukuambia ako hapa lakini ako mbali.
Lakini dada hawezi danganya.
Uko aje lakini?
Niko poa, niko poa.
Unaendelea poa?
Kabisa.
Ulituambia ulipata breaking news kwamba kuna jambo linalofanyika katikati yako na mtoto. Mkutano wa siri. Na sijui mbona director huu mkutano wa siri, our intelligence team hawakutujulisha. Mbona huo mkutano hatukujulishwa?
Ilikuwa tu ya mama na mtoto wake. Only. Tulikuwa tunataka mtu mwingine. Tulikuwa tu sisi wawili.
Mkazungumza sana.
Tuliongea sana kama masaa mawili hivi.
Mkizungumzia nini?
Tukiongea tu, tulikuwa tunaongea vitu zetu na zingine kuhusu harusi.
Harusi. Jina tu harusi.
Harusi.
Harusi na nini?
Ile harusi alikuwa afanye na Pastor Mathew. Ndio tulikuwa tunaongelelea.
Lakini Kate alisema kunayo harusi, wewe ukasema hamna harusi.
Kutoka tuongee na Kate, hakuna harusi. Aliniambia hatafanya harusi.
I think this will be the hardest show ever. Kate for the first time saying hakuna harusi. No way. Is it a tactic? Is it a tactic? Is it a method? Or is she sincere? Ah. Oh my. Kate, is this the real Kate?
Yeah. Ni mimi huyo. Huyo mwenye anaishi kuwa mbaya, mwenye ameishi kuharibiwa jina, kulaaniwa na watu wenye sijui, kuongelelewa vibaya. Sasa mimi nisha decide mama, mimi nilikwambia ukweli. Sasa imefika mahali nimeona hii vita mimi nisaidie. Nimepigana vita sana.
Kweli.
Nimechoka. Kikweli nimechoka.
Hata mimi nimechoka. Hata mimi Kate nimechoka sana.
Naweza onekana ati mwenye jasiri lakini ndani kindani naumia.
Kweli naelewa, wewe ni mtoto wangu na naelewa. Na ninajua ni nini unapitia. Yote naelewa kabisa.
Kuna kitu sielewi. Nimeelewa kabisa.
Mimi nilikuwa nataka dada afike ndio niongee kila kitu.
Sawa, ako karibu kufika. Ameniambia akawia, anafika.
Jana venye, si jana. Ni jana tulikuwa tunaongea. Nakwambia mimi harusi siitaki.
Kweli uliniambia?
Sitaki na sitaki tena.
Uliniambia.
Mimi mwanaume alienda sijui mahali yako.
Kweli uliniambia?
Naishi kupigania mtu sioni.
Hata mimi nilikuwa nimekukamisha. Na nimefurahi venye umeachana na hii harusi. Juu hata mimi mama yako haikunipendeza. Juu nilikuwa nimekuambia, nikakwambia, nikakwambia. At last umesikia na umeona ni nini nilikuwa nakwambia. Acha babako afike ndio uweze kutuambia, utuelezee tukiwa wawili.
Wewe. What can I say? What can I see? What can I smell? Wow. My people, was this the day that we were all waiting for? Or we just had some sweet false feeling? Oh, hata Baba Kate namwona yuafika.
Alikuwa ameniambia hata kawia.
Yeah?
Alikuwa ameniambia hata kawia.
Oh my goodness.
Atafika anytime.
Is it true? Or is it just some force? Vipi mzee?
Salama sana.
Unaendeleaje?
Niko salama.
Mbona unaonekana uko na furaha mingi sana huko?
Ai, furaha nitoe wapi bwana?
Yeah?
Nitoe wapi? Habari ya leo.
Nzuri sana.
Mtu anakaa peke yake anaweza kuwa na furaha kweli? Sina furaha hata.
Mbona usalimii mtoto wako hata kama mlikuwa naye?
Mama, habari ya leo? Mbona unakasirika?
Nzuri. Ah, mimi sijakasirika.
Uko sawa?
Niko sawa.
Unaendeleaje lakini?
Niko poa.
Oh, mimi niko sawa. Stana ameniita.
Ah, si Stana ameitana.
Ni nani?
Mimi ndio nimemwambia nataka kuwaona. Mimi ndio nimeitana hii meeting.
Asante.
Sasa juu ya mambo mingi yenye imekuwa ikiendelea, mimi sifurahi hata kidogo.
Umefikiria nini?
Dad, mimi nakupenda na nakuheshimu.
Asante.
Kwa muda mrefu sijakuwa nikikupea heshima. Na naomba msamaha.
Asante. Hey. Hey, mbona leo? Mbona leo? Mbona leo? Stano. Ni nini mbaya na mtoto? Ni nini mbaya mama? Ongea. Nini mbaya? Ni nini mbaya?
Ni nini Kate? Kate? Ni nini ma'am?
Walimkosea tena?
Ni nini? Ni nini?
Hey.
Ni nini?
Nataka mnisamehe.
Nini?
Usilie, usilie. Usilie, nimekusamehe.
Ni nini?
Nimekusamehe, usilie.
Ni nini ma'am?
Usilie mama, usilie.
Ni nini?
Usilie mtoto wangu, usilie. Usilie.
Naomba tu mnisamehe juu
Nimekusamea tayari.
Ni nini ma'am tumekufanyia?
Wacha kulia. Wacha kulia. Ni nini mbaya?
Ni nini tumekufanyia ma'am?
Nini mbaya?
hamjanifanyia kitu.
Ni nini?
Mimi ndo nimewakosea.
Pole, pole.
Nimewakosea sana.
Haujakosa, hujakosa, hujakosa, hujakosa.
Ni nini? Hujakosa.
Nimeonyesha heshima ndogo, nimewaaibisha, nimefanya mwanikwe.
Wacha, usijali. Usijali. Watoto wako hivyo, usijali.
Pole ma'am.
Nikudanganywa. Nilijua tu nikudanganywa.
Lakini
Nikudanganywa,
Tunakuelewa Kate.
nashukuru kwa msamaha.
nikudanganywa. Pole, pole. Pole, pole.
Ukae.
Nimekusamehe, pole.
Na usilie tena.
Sipendi kuona ukilia.
Usilie tena. Usilie tena. Sawa?
Sipendi.
Usilie tena.
Hii kitu kinakusumbua, unalia kila wakati.
Ni nini inafanya unalia?
Nikikuja ni machozi, nikikuja ni machozi.
Ni nini inafanya unalia Kate?
Sasa Stano ni nini tena?
Tumekukosea? Kate, tumekukosea.
Yaani nikikuja hivi sijui mtoto alikuwa na mapenzi mengi kwangu.
Pole mama. Pole, acha kulia.
Ananikulia vile ananiona nikulia.
Acha kulia, wacha kulia.
Kila wakati nikulia. Sasa ni nini?
Acha kulia.
Nini hii maneno taimaliza lini?
Acha kulia. Acha kulia.
Eh?
Acha kulia mama.
Yaani niwe free na yeye awe free.
Nyamaza. Hata kama ni nini umefanya.
Sasa nikulia kila wakati.
Nyamaza, nyamaza, watu huongea.
Eh?
Watu wanaongea, tunajua shida iko wapi.
Ah.
Nyamaza, usilie tena. Usilie. Hakuna mtu akoseangi. Na mtu akikosea, akiomba msamaha anasamehewa.
Ai.
Hebu nyamaza. Nyamaza Kate.
Mama Kate, pembeleza mtoto.
Nyamaza.
Unajua sitakangi kuona mtoto wangu vile nilimlea na sitakangi hata mimi naona machozi natoka kwa macho yangu.
Nyamaza. Nyamaza. Nyamaza Kate.
Sitakangi hivyo.
Nyamaza.
Mi ni mwisho nimefika.
Huwa sitaki kabisa kabisa kabisa.
Nimefika mwisho kabisa.
Tuelezee ni nini?
Ah.
Ambia baba yako. Ambia baba yako venye unataka kumwambia Kate.
Juu mi nimeishi kuthreaten watu, nasema nitawaua, nasema vibaya.
Mwambie.
Mama, kuna siku tulikuwa hapa studio na nikakushake vibaya.
Ni kweli.
Naomba unisamehe.
Nimekusamea mtoto wangu. Nimekusamea. Nimekusamea kabisa.
Kwenda kwangu.
Ai, hii mtoto
Pole mama. Usilie. Usilie tena. Ni nini ilifanyika? Hebu tuambie, tuelezee nini baba yako, baba yako akamwambia mama.
Kate, si unajua ni wewe uko peke yako. Sitaki kuona ukilia hivyo.
Tuelezee tu. Sisi ni wazazi wako.
Sitakangi kuona.
Sisi ni wazazi wako. Hebu tuelezee ni nini ilifanyika.
Ah, sipendi kabisa hivi. Hmm?
Tuelezee ni nini imefanyika.
Nini ni mbaya ma? Ni nini mbaya?
Tuwezi kubali uumie
Mimi
Ni mimi nakusumbua?
tukiona.
hapana,
Ni nini?
Eh, ni mama yako?
hamjanisumbua. Na hata nashukuru juu mmekuanga tu karibu na mimi.
Ni nini sasa? Mm.
Mnajaribu kunionyesha njia yenye nafaa kuendea, lakini nilikuwa nawashinda.
Mhm.
Lakini kwa sahii nime get back to my senses.
Mhm.
Sasa kenye nataka kuambia ni nimeacha harusi.
Mm?
Nimeachana na harusi.
Kai!
Au
Wow, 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 wow. Kai!
sasa hiyo ndio nafanya ulie mtoto wangu.
Harusi umeacha Kate.
Ai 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 ai. Mam, leo utafanya mimi nilale.
Umeachana nayo kabisa. Kai, ngai, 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 ngai.
Silali. Hii harusi ilikuwa inanisumbua.
Kai, umeacha harusi. Kai, ati Mungu umesikia maombi yangu.
Ah, wa Mungu wa ametenda maajabu, mimi siwezi kueleza.
Ukweli.
Siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Umeacha.
Mungu anatenda maajabu, mimi siwezi kueleza.
Kai, Mungu ni wa ajabu.
Ametenda maajabu.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Hey! Mtoto wangu ni wewe, ni wewe.
Hata siamini mzee.
Wacha kulia, wacha kulia, wacha kulia, wacha kulia.
Siamini ni yeye.
Baraka yote ni yako, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto.
Siamini. Nyamaza basi, nyamaza. Hata sijui nifanye nini.
Nyamaza, hiyo ndio inafanya ulie.
Sijui.
Ah, simama, simama uimbe, simama.
Wacha. Cha kulia.
Simama. Ametenda maajabu, mimi siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza.
Ametenda maajabu, mimi siwezi kueleza.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
Ametenda maajabu.
Ametenda maajabu.
Amen. Hiyo ndio alikuwa anatarajia mtoto wangu.
Amen. Woo! Baada ya kuchapwa.
Furaha tele leo kwa nyumba yangu.
Kai!
Ametenda maajabu, mimi siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Woo! Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza.
Ametenda maajabu, mimi siwezi kueleza.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
Ametenda maajabu.
Ametenda maajabu.
Ukiwa na Mungu stano, ukiwa na Mungu ndani yako, wakati mambo ilianza, ninapiga magoti, naomba kila wakati, ninaambia Mungu wangu ni huyu wa pekee na unampoteza.
Ma, ukweli umeacha.
Uko wapi ucharara? Leo amenitendea maajabu.
Wangu,
Leo amenisaidia. Leo nitalala kwa ajili wa Mungu, Mungu tu. Mungu, mama.
wangu.
Ai, ai, ai. Yeye ndiye alisema letee mama yangu nikuambie kitu.
Ndio hivyo sasa.
Leo amenena.
Ai, hata sijui nifanye nini.
Niko na furaha.
Na venye nimechapwa.
Wawa. Hey, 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 hey.
Hey!
Hii ni furaha gani leo?
Kate, ni wewe.
Hey, mtoto wangu umefikiria, umefikiria sijui.
Kai. Kai, ndivyo sasa umefikiria.
Hey, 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 hey.
Nakwambianga ukuwe mjanja kama mama yako. Si umeona?
Sasa kilichobaki tu ni kurudi nyumbani nifanye party.
Hivyo sasa.
Hey, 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 hey. Stano, sio kuwa natarajia kupata furaha hapa.
Hebu kaa chini mama.
Hapa nilikuwa nakuja nikilio, nikikuja hapa nikupigwa, nikikuja hapa nikukombana.
Kulala sasa leo usingizi iko.
Nilikuwa nakwambia ile mwanamke hata fanya harusi wacha afanya vile anafanya. Huyo ndiye aliharibu mtoto wangu.
Nilisema sikusema? Nilisema mzee ama sikusema?
Ulisema
Niliwaambia hakuna harusi.
ukweli leo umeonekana.
Woo! Hakuna harusi tena.
Ukweli leo umeonekana.
Hakuna harusi. Kweli.
Nakuwa shujaa leo.
Hata kama vile wanasemanga Wakamba sijui Wakamba nini.
Watu wananicheka, watu wananitusi, watu wamesema nini, na mimi nikienda sina usalama, ni maombi tu.
Mimi ndio nimefanya hivyo, ni Mungu. Mungu wangu.
Mungu aliye juu mbinguni amefungua njia, amenifungulia njia leo Stano.
Mtoto wangu. Sasa ndio umefunguka macho ukaona ile kitu nilikuwa nakwambia.
Huyu ni mtoto wangu, hata nashindwa leo ndiye achapigwa, ni kwa nini analia?
Nimejaribu kukuambia leo, sasa ndio umejua ni kwa nini nilikuwa nakwambia nini.
Sasa umekuwa mtoto.
Sasa wewe hata sijui.
Ai! Hey,
Haya, kaa chini atuelezee ni kwa nini alidecide hivyo.
ai, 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 ai.
Baada ya kutupiga, kutufanyia hivi.
Kai, kai, kai.
We. Sijawahi ona hivyo na sikufikiria.
Wa!
Sasa mimi ni juu napenda wazazi wangu.
Asante.
Na nilikuwa nataka, ningependa sana baraka zenyu. Ndio maana nimesema hii ni mema. Nilikuwa nimeenda meeting na Mama Regina.
Na nani tena? Mama Regina?
Yeah.
Mkaonana na yeye?
Mama Regina na Regina.
Huyu mnapigana na yeye, mama yake
Mama yake.
Niliwaita.
alionekana.
Mbona hukuniita twende na wewe? Ukaenda peke yako.
Hapana.
Nao unajua venye wako.
Hapana. Nilienda tu,
Haya, niambie alafu.
nilienda kwa amani. Nikawaambia mimi nataka tu peaceful talk. Regina last time alikuja hapa tukabishana na alikuwa ameitana ati kutakuwa na speech ya amani, lakini hakukuwa nayo. Sasa mimi ndio nilisema niitane na nikaita mamake na Regina. Sasa kuongea tukamaliza, lakini nilikuwa nimeenda na simu. Nilikuwa nimeweka email kwa simu yangu. Sasa recording zote ziko hapa. Mimi nikawaambia sitaki harusi.
Zenye mliongea sasa ziko hapa.
Wacha wao waende wafanye harusi.
Na wewe, rudia tena, ulikuwa na nani?
Mimi, Mama Regina na Regina.
Wewe? Eho, mkiwa watatu. Hakukuwa mtu mwingine.
Tulikuwa watatu peke yake, hapana.
Haya.
Hata nilidhani Regina ni mbaya, lakini yes, mimi ndio sikuenda na ubaya. Sa ilikuwa tu talk ya amani, hakukuwa na kitu ingine. So hii ni meme nimewaletea.
SD card.
Eh,
Mem card.
imebeba kila kitu.
Kwa ile mliongea.
Iko na hata unaweza iangalia.
Ama walikutishia?
Hapana, hawajanitishia. Ni kitu mimi nisha decide na roho yangu yote kuachana na hiyo harusi kabisa.
Kweli mama, udanganyi.
Mam, sikudanganya.
Unasema ukweli?
Ile time tuliongea na wewe sikukuwa na kudanganya, nilikwambia ukweli.
Kweli uliniambia. Nikaona kama ni mchezo.
Hapana, na sikukwambia nitakuja hapa.
Niliona tu labda nimedanganywa.
Nimefanya tu hivyo kisurprise, ndio ni surprise watu waone mi si mbaya. Ni venye tu mambo tu hukuta mtu na situation inalazimishanga mtu kufanya kitu.
Kweli.
Yeah. Sasa mimi nishaachana na hiyo mambo yote.
Umefanya vizuri mtoto wangu.
Nishaachana na harusi.
Umefikiria kama mtu mzima sasa, hata sijui na kweli.
Nilikuambia sasa saa hii ndio uko na akili. Umefanya vizuri sana. Juu hata nilikuwa nakwambia huyo mtu sio rika yako, ni mzee hata kuliko baba yako.
Kweli.
Sasa wako na mabibi wengine tena, na unaenda kujiekelea juu na wewe ni mtoto mdogo. Huoni hiyo ikuwa mzuri? Hata mbele ya Mungu nilikuambia ni vibaya kwenda kuingililia ndoa ya mtu.
Hata na regret. Na regret.
Juu ukiingilia ndoa ya mtu, wewe ndio utaachwa hapo katikati.
Kweli.
Nimefurahi sana kusikia ulidecide hivyo. Harusi hakuna. Hiyo umenifurahisha.
Hakuna.
Kama ni kunifurahisha, umenifurahisha.
Hiyo ndio ilikuwa kwa kichwa yangu. Harusi ishe hivi nipumzike. Silali Mama Kate, silali kwa kusema ukweli.
Ni kweli.
Angalia sasa ilifanya. Ai, ai, ai.
Yule mama wa kambo alikuwa analazimisha nifanye harusi.
Na nilijua mzee, si nilikuambia
Ni yeye alikuwa anakuambia.
Yeye tu alikuwa ananiambia nifanye harusi.
wewe? Je, nilikwambia wewe?
Si nilikwambia huyo si
Juu ati yeye ndiye amenilea.
Sasa ningejuaje na wewe ulimwacha ukaenda?
mwanamke? Si nilikwambia huyo ni takataka, si mwanamke?
Ningejua. Eh?
Na nikakwambia vizuri anataka mtoto wetu aumie.
Eh? Eh?
Wewe huku unanisikiza. Umeona sasa? Anisa imejileta. Mwenyewe nilikwambia.
Si hata mimi aliniuliza, si wewe ndio uliniitia huyu sasa saa hii anatoka kuwa mama yangu, anakuwa mtu mwingine tena. Si wewe ndio uliniambia ni mama yangu, ni lazima nikuwe nimsikize.
Huyo mama ni mbaya sana. Huyo mama ana bivingi, ni kama mtu ajazaa. Ni kama hajawahi sikia uchungu wa mtoto. Yeye mwenyewe ni mzee. Kwa nini yeye angeenda kuolewa na huyu?
Hii ni mipango ya Mungu. Hii ni mipango ya Mungu.
Anawezaje kuita mtoto kama huyu mdogo hivi akaolewe na mzee?
Hii ni mipango ya Mungu. Hii, wacha nikuambie Mama Keti, hii ni mipango ya Mungu.
Serious? Ati anataka kumali. Mali gani? Hakuna wakati ndalinganisha mtoto wangu na pesa ama mali.
Na mama, nikuulize, na ile nyumba ulimjengea unamuachia tu? Na unajua hakunioneza.
Najua ya. Uzuri yenye amefanya acha hiyo imlipe nayo. Juu amenilea. Simkosei heshima. Lakini acha tu hiyo imlipe tu. Acha akae nayo.
Na ako wapi sasa?
Sijui tangu mtoto atoke shule hatujawahi onana na yeye, ni kufurugana. Ni kufurugana na ninaitwa na wakuta hapa.
Hiyo ni mbaya sana.
Vile niwakuta hapa umetangulia na mtoto.
Hiyo ni mbaya sana.
Mimi nawakutanga hapa. Kwangu hakuna mtu.
Usitake kupotezea mtoto maisha. Usitake. Yeye wake amezaa, anaweza taka afanyiwe hivyo. Mtoto mdogo aolewe na mzee. Kweli hiyo yeye anaweza kubali yeye mwenyewe?
Kama ningekubali, mimi nilikuwa nakataa kwa kusema kweli, ndio huyu mtoto ni wetu.
Ama alikuwa anafanya hivyo kwa sababu si mtoto wake.
Si amekuambia mimi nilikuwa nakataa.
Ndio maana nashukuru. Nashukuru kwa usaidizi wenu, kwa kunipigania, kwa kuniombea. Mungu awabariki sana.
Asante.
Unaona hata wewe kubariki kabisa.
Na wewe barikiwa. Wewe chukua baraka yako.
Bariki kabisa. Na tafadhali usifikirie tena juu ya huyo mtu.
Unajua ungeenda kwa ile mtu ungeenda na laana.
Juu sisi wote tulikuwa tumekataa.
Nilikuwa nikuje huko ni hata sijui ningetoa paka sijui nini.
Mimi nilikataa, babako alikataa.
Ni Qurani kabisa muende.
Ungeenda kuishi aje?
Juu wewe ulikuwa unatafuta laana.
Serious. Ungeenda kuishi aje?
Lakini sasa ile baraka ulikuwa unahitaji kwangu utapata.
Kweli?
Nitakupatia baraka kama mzazi.
Ni kweli mzee. Kweli.
Lakini ile ulikuwa unatenda, yule mama alikuwa anakusumbua akili, akahama akaenda kukukalisha sijui wapi, mnaongea usiku kucha ili asikuache ufikirie. Uone ni vibaya unanifanyia. Sasa angalia, umefikiria kama mtu mzima, sasa utapata baraka yako.
Kweli.
Utapata baraka yako.
Ni kweli. Nilikuwa nakosa usingizi.
Ulikuwa unapotea.
Imagine hata nimeanza kusikia amani imerudi. Amani ilikuwa imekosa, sipati usingizi.
Mama Keti, Mungu ni mwema.
Hey.
Mahali popote huko omba Mungu.
Kweli. Ni kweli. Na ndio amefanya hii kitu.
Omba.
Juu kama tungepigana na nyama na mwili hatungeweza.
Omba kila wakati, omba. Na maombi, hakuna dustbin ya maombi.
Lakini maombi, hata kama tulipigana, hiyo ndio kila kitu.
Maombi dustbin hakuna, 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 hakuna. Mahali hata pa mahali.
Ni kweli.
Maombi sio takataka unatupa hivi.
Ni kweli.
Maombi ukiomba, nulie. Mungu aliye juu mbinguni atakupangusa machozi.
Anasikia. Ni kweli. Ni kweli.
Unaona sasa amenipangusa machozi.
Hata mimi pia. Sisahau, hata mimi pia.
Sano. Hey.
Mimi ndio maana nimesema
Na kweli sijui ni Mungu alinifungua macho ukasema ati ninakuja na furaha. Nimeshawahi kuja hapa na furaha kweli?
Hiyo ndio nimeona for the first time.
Eh?
Ndio maana nimesema yani iwekwe tu.
Ai, ai, ai. Imagine mimi ni mtu wa kanisa na mimi nikubali mtoto wangu aende kuharibu ndoa. Haiwezekani, ni mbaya.
Kweli ni mbaya, hata mbele ya watu ni mbaya.
Ni mbaya. Ni mbaya. Ai, ai, ai.
Kweli.
Ah, ah, ah.
Umefanya vizuri.
Umenichengea China. Mtoto wangu umenichengea China.
Umefanya vizuri.
Umenichengea China. Hey!
Alafu furahi, wacha kukaa hivyo.
Ah, wacha kukaa furahi, furahi, cheka, cheka.
Changamka, mama yako na baba yako wako hapa.
Hey,
Changamka.
hey. Umenifanyia vizuri sana.
Sikutaka hii kitu nifanyie huko nyuma watu waone.
Nina furaha leo nitalala. Leo nitalala.
Nisema tu hii studio yenye nimekuwa nikimulikwa nayo, hii studio yenye nimekuwa nikifuatwa nayo, hapa tu ndio nitakuja.
Eh? Eh.
Umefanya vizuri.
Eh.
Na hapa tu nitakuja
Eh.
Fanya vizuri sana.
niseme kila kitu.
Hata watu wa kuangalia hiyo
Haijalishi. Haijalishi.
Leo wataona heshima yako umenipea.
Kweli.
Nilikuwa namuomba mama. Ananiambia wewe sio dadi kwanza, ulifunguza mama, rudisha mama ndio nikuambie. Paki kabidi nikaambia huyu tafuta mama Kate vile ulikuwa unatafuta mimi umpate. Na huyu akafanya bidii. Hii studio ni nzuri.
Nzuri.
Ikanifanyia mazuri, imenitendea mazuri.
Kweli.
Mtoto wangu alikuwa anapotea.
Ni kweli, hata mimi nilikuwa namuona.
Eh? Ni kama yule alikawia nini?
Nilikuwa nimeona sasa hakuna mtoto, lakini kasema siwezi achilia mtoto wangu.
Mali yake na baba yake akaenda akakula na nguruwe, akakula, akarudi kukula na nguruwe.
Kweli.
Sasa huyu mtoto wangu alikuwa aende kukula na nguruwe. Lakini sasa amejiokoa yeye mwenyewe kwa mafikirio yake.
Kweli. Kweli.
Akili ni yangu huyu.
Ni Mungu.
Sio mchezo.
Mungu. Mungu ndo anabadilishanga watu.
Nilikuwa naomba silali.
Maombi.
Na Mungu naye anaangalia hii mzee namna hii. Sasa ataanzia wapi? Atamalizia wapi? Ndiye anarekebisha mtoto wangu.
Akasikia kilio chetu.
Nimelia. Ai, nimelia mtu mrefu.
Huwezi lia nilie na Mungu atuache.
Ah, hapana, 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 hapana.
Juu kama ni kulia tumelia.
Hapana.
Huyo mtoto hata sijui nifanye nini, niseme nini. Nimeshindwa hata nitasema nini kama huyu ni Kate ametulia hivyo mpaka ni wewe?
Ai. Niliona mkipigana na yeye hapa wakati alikuwa unamwambia ati hiyo ni mbaya akakurusa.
Ni venye sasa nilikuwa nashindwa.
Leo tunaongea na furaha.
Nilishindwa sasa ndamfanyia. Saa hii ndio huyu.
Leo tunaongea na ai ai ai.
Ako sawa kabisa.
Na leo tunaenda
Sikukuwa na amani.
Leo tunaenda aya.
tutaenda home.
Asante.
Tunaenda.
Asante.
Tutaenda home.
Asante. Asante.
Maajabu.
Asante.
Wa wenyewe.
Kate wangu.
Wenyewe sijui kama wewe ni Kate.
Umebadilika. Ai, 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 ai.
Leo na ucheki, si ucheke kidogo at least.
Ai, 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 ai.
Cheka kidogo. Cheka tu kidogo. Acha kukua serious hivyo.
Hiyo nilikuwa hata alikuwa nani, alikuwa anataka niambie mambo mengi makubwa hata wewe huwezi kuniambia, lakini alikuwa anatulia, alikuwa anageuka. Leo ameleta sura yake.
Sasa ndio huyu sasa. Ndio huyu.
Ameongea vizuri mpaka nimefurahi.
Kweli? Kweli. Hata mimi nimeshangaa. Siamini.
Sijui tena tuimbe. Ai, sijui niimbe wimbo gani. Sijui leo nitalala aje. Ile usingizi nimepoteza muda huu wote kushughulika kwa Kate.
Leo utaipata. Pia mimi nitaipata.
Leo ai, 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 ai.
Nitaipata hata mimi. Wa?
Tano, leo ndio umetenda maajabu. Siwezi kutanki God peke yake, niwache wewe. Wewe ndio ulifuatilia hii kitu, hii kazi yako isike kwa mkono yako. Huo unafanya hivyo hivyo hivyo.
Lakini mzee, nasikitika habari iliyo hapa kwa hii mem card.
Hatujajua ni nini.
Ikoaje?
Sitaki niongelelee sana.
Ai.
What is here? Usimeshaangalia vizuri. What is here?
Kai.
Ni nini?
Na tena usifanye nilie.
You will know later.
What is here?
Kai.
Kweli inaweza kuwa ni nini?
Hapana, hakuna kitu mbaya.
Ni nini mbaya mama?
Hakuna kitu mbaya.
I'm telling you because you have our devices here. So umeona ikiweko kwa laptop pale. Kile kiko hapa.
Kwa nini?
Sijui tuweke waone kwanza.
Acha kwanza waendelee na hizo moods, wataona tu.
Tusiwaharibie kwanza.
Tusiwaharibie moods.
Kweli Kate, inaweza kuwa kitu kibaya hapo.
Kwani ni ya kuharibu? Kate ni nini?
Hakuna kitu mbaya.
Why make them so happy like this?
Mumeua mtu wa mwenyewe?
Why make them so happy like this? Knowing the video here is full of tears.
Kate, pale panaweza kuwa kitu kinaweza fanya tulie.
Anasema nini hiyo?
Mama, mimi siwezi wadanganya.
Umeona? I hope no only record.
Yeah. Amina.
Ladies and gentlemen, what is here? We are going to just post it as it is onto our next video. Let's meet in a bit. Mzee, kuja kidogo. Kenye kiko hapa mzee, it's not impressing.
Wawa.